Why many Christians pray but get no results, or they get minimum results?
Kwa nini Wakristo wengi lakini hawapati majibu au wanapata matokeo madogo?
Number one is praying amiss.
Jambo la kwanza, wanaomba vibaya.
People are praying an unacceptable prayer, impossible prayer.
Watu wanaomba maombi yasiyokubalika, maombi yasiyowezekana,
They pray out of the will of God.
maombi nje ya matakwa ya Mungu.
This kind of prayer, it brings no results.
Maombi ya namna hii hayaleti matokeo.
Hallelujah. When we pray, we have to pray according to the will of God.
Tunapoomba tunatakiwa kuomba kutokana na mpango wa Mungu.
We have to pray the acceptable prayer, the prayer that pleases God.
Tunatakiwa kuomba maombi yanayokubalika, maombi ambayo yanamridhisha Mungu.
Many Christians pray out of the will of God.
Haleluya. Wakristo wengi wanaomba kinyume na mapenzi ya Mungu.
Hallelujah. When you read the Luke chapter 11 verse 2, God said that your kingdom come, your will be done on the earth as it is in heaven.
Haleluya. Unaposoma Luka sura ya 11 mstari wa 2, neno la Mungu linasema kwamba ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo huko mbinguni.
This was Jesus teaching his disciples
Haya yalikuwa ni mafundisho ya Yesu kwa wanafunzi wake pale kwamba unapoomba
that when you pray, pray that thy kingdom of God,
katika ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu uje na mapenzi yake yatimizwe.
that it may come, and the will be done, the will of God, not our will.
Mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yetu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. If you pray out of the will of God, you will never receive.
Kama ukiomba kinyume na mapenzi ya Mungu hauwezi ukapata.
Remember, Jesus was praying,
Kumbuka Yesu aliomba
and those afflictions,
na majaribu yote
and that afflictions,
na hayo yote magumu,
he prayed to his Father that if possible,
aliomba kwa Mungu kwamba kama ni rahisi kikombe hicho kiniepuke,
that cup may escape from me. But Abba Father remained silent.
lakini Mungu Baba alikaa kimya.
Why remain silent?
Kwa nini alikaa kimya?
Because it was not the will of God.
Kwa sababu hayakuwa mapenzi ya Mungu.
The will of God was Jesus to be afflicted
Mapenzi ya Mungu yalikuwa ni kwamba Yesu ajaribiwe kwa ajili yetu tuokolewe.
for us to be delivered. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. That unacceptable prayer,
Kwamba maombi yasiyokubalika
they don't please God.
hayawezi kumridhisha Mungu, hayampendezi Mungu.
Unacceptable prayer, they can't move God.
Maombi yasiyo na kibali hayawezi kumsogeza Mungu,
They can't command angels to come to fight for our battle.
hayawezi kufanya malaika wakaja kupigana vita vyetu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And those prayer,
Maombi hayo
those we pray according to the will of God
tunayoomba kutokana na mapenzi ya Mungu
is what please God.
ndio yanayomridhisha Mungu,
And that's what brings answers.
ndio hayo yanayoleta ufahamu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. And that's James chapter 4 verse 3.
Na hiyo
You have read that you do not receive because you ask with wrong motives,
Yakobo wamesema tunaomba hatupati kwa sababu tunaomba vibaya.
that you may spend what you get on your pleasures.
Tunaomba kwa ajili ya kutumia kwa tamaa zetu.
Sometimes we pray
Wakati mwingine unaomba
according to our motives,
kutokana na mipango yetu,
according to our pressures.
kwa ajili ya matakwa yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you see this prayer,
Unapoona maombi
what Jesus was teaching his disciples,
ambayo Yesu alifundisha wanafunzi wake,
the first thing in that prayer,
kitu cha kwanza katika yale maombi
God was teaching his disciples that when you pray,
aliwafundisha wanafunzi wake kwamba unapoomba
pray that thy kingdom come.
uombe kwamba ufalme wa Mungu uje.
Can't receive anything
Hauwezi kupata chochote
out of the kingdom of God.
nje ya ufalme wa Mungu. Haleluya.
I want to demonstrate this. Let me show you.
Nataka nielezee hivi, ngoja niwaonyeshe.
Hallelujah.
Haleluya.
Let come, sister.
Njoo dada.
Sister there, come.
Dada njoo hapo.
The kingdom of God.
Ngoja niseme huu ndio ufalme wa Mungu.
When you are here, Let me say that this is the kingdom of God.
Unapokuwa hapa, tuseme huu ndio ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm in the kingdom of God.
Nipo ndani ya ufalme wa Mungu.
And this kingdom is where there is fulfillment, is where there is deliverance.
Na huu ufalme ndipo ambapo kuna utoshelevu, ndio ambapo kuna ukombozi.
Out of this kingdom,
Nje ya huu ufalme,
Satan has legal right
shetani anayo haki
to fight you because you are out of the kingdom.
kupigana na wewe kwa sababu uko nje ya ufalme.
But Satan cannot find you in this kingdom.
Lakini shetani hawezi akakupata wewe ndani ya huu ufalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
In this kingdom is where there is protection.
Ndani ya huu ufalme ndio ambapo kuna ulinzi.
We are protected if we are in the kingdom.
Tumelindwa iwapo tupo ndani ya ufalme.
Out of the kingdom, Satan has a legal right to fight you.
Nje ya ufalme, shetani anayo haki kupigana na wewe. Na kazi ya shetani ni kuzunguka
Is to move around to search for the servants of God.
kutafuta watumishi wa Mungu.
Maybe I'm a servant of God.
Labda mimi ni mtumishi wa Mungu, nipo katika huu ufalme.
I'm in this kingdom. Satan will never find me in this kingdom.
Shetani hawezi akanipata katika huu ufalme.
Satan never enter in this kingdom to fight me.
Shetani hawezi kuingia katika ufalme kupigana na mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
When I'm out of this kingdom
Nitakapokuwa nje ya huu ufalme,
is where I can meet Satan.
ndipo ambapo nitaweza kukutana na shetani, na shetani
And Satan will have a legal right to fight against me.
atakuwa nayo haki ya kupigana kinyume na mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Satan is moving out of the kingdom, searching those who are out of the kingdom.
Shetani anazunguka nje ya ufalme akitafuta wote walio nje ya ufalme.
Hallelujah.
Jua nini?
God is a counselor. I enjoy to study counseling psychology because I'm studying the work of God.
Mungu ni mshauri. Ninafurahi sana kwa sababu ninasoma kazi ya Mungu.
I'm studying the work of the Holy Spirit.
Ninasoma kazi ya Yesu.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, also those who are studying laws, they are studying the work of Holy Spirit, is it?
Wote wanaosoma hii sheria
Because we know that the Holy Spirit is our advocate.
wanasoma kwa sababu tunajua Roho Mtakatifu ni wakili wetu.
Hallelujah. But I don't know those who are studying tourism. Eh?
Lakini sijui wale
When I'm out of this kingdom, now is when I can meet Satan.
napokuwa nje ya huu ufalme ndio ambapo naweza kukutana na shetani.
And now Satan has a legal right to fight against me.
Na sasa shetani anayo haki ya kupigana kinyume na mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So, Satan will never fight us if we are in the kingdom.
Shetani hawezi kupigana na sisi tukiwa ndani ya ufalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe let me tell you, this is the car.
Maybe ngoja nikwambie,
I'm in this kingdom.
tupo ndani ya ufalme.
Enter in this kingdom. I have car.
Nina gari,
I have wife.
nina mke,
I have house.
nina nyumba,
I have employment.
nina ajira.
When I'm in this kingdom, when I'm this kingdom, Satan will never fight me, will never get my property.
Nikiwa katika huu ufalme, nikiwa katika huu ufalme, shetani hawezi kupigana na mimi. Hawezi kupata vitu vyangu.
Hallelujah.
Haleluya.
But when I come from this kingdom, Satan has a legal right to take my property.
Lakini nikitoka katika huu, shetani anayo haki ya kunyang'anya mali zangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because there is no protection against my property.
Kwa sababu hakuna ulinzi katika mali zangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why Jesus.
Hiyo ndio maana Yesu.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
That's why Jesus was teaching his disciples so that when you pray, pray that thy kingdom come.
Ndio sababu Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kwamba unapoomba, omba ufalme uje.
If you are in kingdom, oh, your properties will be saved.
Kama uko ndani ya ufalme, mali zako zitakuwa salama.
You will be